Our goalkeeper Manula good defend, and after 3-0 the game is decided. Congratulations for two teams, because my option is good games with the 3 goals, and more congratulations for my team who after 3 days come up for this game.
Karibuni kwa maswali. Yes.
Yes, Zoran, you had the time for pre-season. Are you satisfied with the chemistry of your team for the game of today?
Every game better and better, because many new players. It's not easy to automatism in the team. Today, different start, more 4 new players in the first 11, the game of the Yanga. And it's not easy, but we have time and we work hard to be more automatism, more player near to another players, and more near for idea with the staff want to put for the game.
Coach, congratulations for the win. How do you think the level of creativity from the midfield?
I think it's good. It's very good. We have many options, you see. The Okrah come into the game and have a good prestation, score 1 goal, 1 penalty for them. Many, many players have chance. Today also very good game, Banda. He don't be last game in the 20. We have too much good players. Everybody have opportunity who take, stay in the team, who don't take, must work hard and wait for his opportunity, because all opportunity for all players will be coming.
Safiri.
Mimi nitaongea kwa Kiswahili. Mechi iliyopita kocha alimwanzisha golini Beno Kakolanya.
Talk in English please. Eh? I like Swahili. Mwingine?
Yaani Kiswahili.
Mm.
Apart tumtafsirie.
You have to practice. You have to practice English.
No transfer, who do?
Okay, coach, congratulations for the win.
Tumtafsirie
Last game you started with Beno Kakolanya, but today match you started with Aishi Manula. What are the something behind?
The difference?
the reason behind.
Reason behind?
Under the Manula, in the it's a selection player. He always defending the Simba. He don't play with Yanga because it's not be 100% ready for the game. For this game, it's ready. He defend very good. Only this is this reason why don't he play with Yanga.
Last question.
You created much, much, much chances to score, but your team didn't convert. What was the problem?
One team win 3-0, and you said have,
But a lot of chances was created, but it never converted.
but I never seen in any league we have 50 chance, but if you score 15-0, it's impossible, my friend. It's normally 20%. We have, I think, 12, 30 opportunity. Normally 20, 30%, it's very good. And we score 3 goals. It's not possible. It's more difficult to creating opportunity. And today we're creating many opportunity. First half, I said, it's for my opinion, it's be correct 2-0 maybe. And the second half more 2. But okay, it's good, 3-0. Play the first game in the league. Congratulations for my player. Sure, we try to working more to finalization, to opportunity, but more difficult creative opportunity.
Thank you, coach.
Okay, thank you very much. Okay, bye.
Zungumza na wanahabari, mchezo ulikuwaje zaidi kiufundi?
Kwa jina naitwa Mathias Wandiba, ni kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold. Kikubwa kwanza tunamshukuru Mungu kwa maana kwamba mchezo umeweza kuisha salama, lakini kikubwa ni kwamba tumeweza kupoteza mchezo. Tumepoteza, wenzetu wameweza kutuwini na mwisho wa siku wameweza kupata pointi 3. Kwa kikubwa ni kwamba sisi kama benchi la ufundi tumeona mapungufu ya timu yetu, tumegundua ni wapi tumekosea, ni wapi vijana tukae, basi tunafikiri tutarekebisha katika game ijayo. Game ya leo tunasema tumeipoteza. Tunawapa tu pongezi wenzetu Simba, wameweza kuwini game. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapongeza pia wachezaji wetu wameweza kucheza kwa kujituma, lakini mwisho wa siku ni kwamba umakini basi Umakini umekuwa poa, mwisho wa siku tumeweza kupoteza mchezo.
Karibuni kwa swali.
Sawa mwalimu, kwanza pole na matokeo ya kupoteza bao 3-0. Lakini swali langu ni kwamba kuna wakati ulikuwa timu yenu ilikuwa imedominate mchezo, ilikuwa inacheza tofauti na Simba, lakini mnapofika katika eneo la mwisho mlikuwa mmeonekana kama mnakosa nafasi ambazo mlikuwa mnazitengeneza. Pengine nini ambacho kiliwafanya nyinyi mshindwe kufungua ule ukuta wa Simba na mwisho wa siku kutengeneza nafasi nyingi ambazo pengine katika hizo nafasi nyingi ambazo mlizipata mngepata mabao?
Ya, nafikiri mipira mingi tumeweza kuingia sana kwenye goli lao, lakini ni kwamba umakini wa center forward yetu basi ukawa mdogo, lakini tumepata nafasi, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, lakini wenzetu wameweza kutumia nafasi walizozipata, mwisho wa siku wameweza kuwin game. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba sisi nafasi tulizozipata hatujazitendea haki, wenzetu wamezitendea haki. Kwa hiyo ndio maana nimesema umakini umetukosesha kupata matokeo katika mechi yetu ya leo.
Swali la pili. Karibu.
Wandiba, inasemekana George Mpole hakuwepo kwenye kikosi, lakini amefanya mazoezi jana, leo mmemtumia na ndio mfungaji wenu ambaye mnamtegemea. Kulikuwa kuna umuhimu wote wa kumtumia leo, na match fitness yake ya leo mlionaje, mmeridhika nayo?
Mimi nafikiri sisi ndio wenye timu. Sisi ndio wenye timu, tunajua alikuwepo au hakuwepo, kwa sababu nyinyi mko kwenye sentesi, tetesi. Sisi tunajua kwamba ni mchezaji wetu. Kwa sababu kwanza hata mlisema wengi walikuwa wanasema hajasajiliwa, hajasajiliwa. Kwa hiyo ukiona amecheza ujue ni mchezaji wetu na tulikuwa naye. Kwa hiyo hizi nyingine zilikuwa ni rumors, lakini mwisho wa siku na wengi walisema kwamba hayupo, hajasaini, lakini leo kacheza na alikuwepo kwenye timu muda wote. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni mchezaji wetu. Ukiona tumemtumia kwa utaratibu wa TFF, tusingemtumia kama sio mchezaji wetu. Kwa hiyo ni mchezaji wetu, ndio maana tumeweza kumtumia.
Swali la mwisho.
Kocha, pole kwa matokeo. Kiufundi unadhani Simba iliwazidi wapi?
Ya, nafikiri kiufundi Simba walikuwa tuseme tu labda ukiangalia wamepata matayarisho mazuri. Nafikiri matayarisho yao mazuri ndio yameweza kuwapa fitness mechi, lakini ukiangalia kiufundi kila mechi ilikuwa imebalance. Tuseme tu wamepata nafasi walizozitumia ndio wamezitumia, lakini mwisho wa siku ukiangalia mechi ilikuwa 50-50. Kwa hiyo mwisho wa siku unapocheza unaweza kufanya ukiteleza kidogo mwenzako anatumia nafasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeweza kuteleza, wenzetu wameweza kutumia nafasi ambazo wamezipata.
Asante kocha.
Yeah.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.